Sasa naomba nimsimamishe naibu kadhi wa Dar es Salaam wa Tanzania, si wa Dar es Salaam, ulimi hauna mfupa. Huyu ni naibu kadhi wa Dar es Salaam, naibu kadhi wa Tanzania, si wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni shemeji yangu hapa, lakini huyu pia shemeji yangu, maana kaoa Kigoma vile vile. Kwa hivyo naomba nimpe nafasi hii aje na yeye aitumie kuzungumza na Waislamu katika hadhara hii ya Mtume. Wakati huo huo sahibul maqam awe anajitayarisha tayarisha, tutakuja kumnyanyua ili aseme na hadhara hii. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kusemwa ni mengi sana kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu mmoja alisema kwamba vyovyote vile utakavyomsifu Mtume, ukiona kwamba sasa nimemsifu sana nimemaliza, basi hapo ndo mwanzo, maana hazimaliziki sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo mwalimu katika umma huu, kama anavyosema mwenyewe, innama buithtu muallima, hakika si vinginevyo nimeletwa mimi mtume wenu hali ya kuwa ni mwalimu. Sasa kuna nyanja nyingi za kuzungumza, na bahati mbaya sauti yenyewe tayari kifua na mafua imekushaondoka. Kuna mtu mmoja mshairi maarufu anaitwa Mutanabbi. Mutanabbi aliangalia ile Hijazi. Tunaposema Hijazi, Maka, aliangalia alafu akasema maneno yafuatayo. Kwa kuwa sauti yangu imekushaondoka, ile ni kama kasida ile. Alisema maneno ya Mutanabbi, sauti nawekamia aruku na naghmash liyafiki ya ardh al-Hijazi habibu, sema hivyo, liyafiki ya ardh al-Hijazi habibu nurul uyuni walilqulubi tabibu. Anasema hii ardhi ya Hijazi, naye mimi mpenzi katika ardhi ya Hijazi. Sifa ya huyo mpenzi nurul uyun, nuru ya macho. Alafu kasema al-uyuni, manake macho maalum ndio watakaomjua Mtume Muhammad. Hakusema nuru uyuni, ingekuwa watu wote, la. Kwa hivyo ukiona mtu anampinga Mtume hakuingia katika ile al-uyun, nurul uyun. Mtume ni nuru ya macho. Wanaomfuata Mtume basi watamuelewa tu, kwa sababu katika macho yao kuna nuru. Lakini wale wenye macho ya nazi hawatomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu macho yao ni ya nazi, ukichunguza nazi ile na macho haya matatu yote hayaoni. Hao hawawezi kumjua Mtume Muhammad. Alafu ni tabibu wa nyoyo.
Walilqulubi tabib. Mtume amekuja kutengeneza nyoyo. Mmoja katika maprofesa anaitwa Muhammad Ibrahim, katika utangulizi wa kitabu chake alisema maneno yafuatayo ambayo sisi tunatakiwa tuyatumie maneno hayo katika maisha yetu ya kila siku. Alisema, falmuslimu la yakunu musliman illa idha ja'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam imamahu wa qudwatahu fi kulli fi'li. Maneno mengi marefu amesema, lakini takapo kwamba Muislamu, falmuslim, Muislamu la yakunu muslim, hawi Muislamu wa kweli illa idha ja'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam imamahu, isipokuwa akimfanya mtume ndiyo kiongozi wake, wa qudwatahu, na kiigizo chake, fi kulli fi'li, katika vitendo vyake vyote. Yani kila kitendo ukitaka kutenda, angalia mtume alikuwa akifanya vipi. Ndivyo walivyokuwa masahaba. Wakati mmoja sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma alikuwa anataka kukata tikiti maji. Sasa anafikiria hivi, mtume alikuwa anakata vipande vingapi? Akashindwa kuelewa kwamba mtume alikuwa anakata vipande vingapi, akaacha asije akamkhalifu mtume. Kwa hivyo katika engo kama hiyo bado watu anaangalia namna gani mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kufuatwa. Kwa hivyo mtu katika maisha yako ya kila siku, ukiamka asubuhi, unaanza sasa mrorongo ule wa maisha mpaka jioni, angalia unachokifanya. Je, hiki mtume alikifanya? Katika vitendo vyako vyote mweke mbele mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo walivyokuwa masahaba, na ndio maana waliweza kufaulu. Unapouza, angalia mtume alikuwa anauza vipi, na mtume alifanya biashara, na kwa kukataa ule ulanguzi, kuwaibia watu, mtume alikuwa anakagua masokoni yeye mwenyewe. Wakati mmoja amepita sokoni, akasimama mbele ya muuza vyakula, na ilikuwa ni ngano ile inameremeta, lakini kumbe katikati ile imeloa, ina maji, anafanya ghishi. Mtume akaingiza mkono katikati kama kwamba alijua, anautoa umejaa maji, anamuuliza ma hadha ya sahiba at-ta'am, hiki nini? Tena mkali yule bwana, asabatuha samau ya Rasulullah, kimepatwa na mvua hicho. Akamwambia, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami kay yarahu an-nas, man ghasha falaysa minna, wa fi riwaya man ghashana falaysa minna. Akamwambia, hiki kilicholoa kwa nini usikiweke juu ili watu wakione? Kama ananua wakati amekiona hakuna tatizo, si umeona kimeloa bwana? Akasema, mwenye kufanya hadaa au mwenye kutufanyia hadaa, mwenye kutudanganya si katika sisi. Sasa tujiangalie sisi tunaofanya biashara. Biashara sasa hivi nyingi za ghishi, za udanganyifu. Unaweza ukaenda sokoni, mtu anauza vitu vibovu. Kama kule Dar es Salaam, ukienda sokoni wale wauza samaki utaona wana vidumu vyao kila wakati anamwagia mwagia maji ili waonekane watoka baharini sasa hivi, lakini wameharibika. Ukienda mbale unasimama unaangalia, unaambia, unawabaini kwamba samaki wamekwishaharibika, tena sigida kubwa tu. Naambia shekhe, samaki hawa wazima hawa?
Na lugha yao inakuwa mbaya. Shekhe, hawa sio wazima, kwa sababu wazima wako baharini wanaendelea na maisha yao. Kikawaida sisi tunauza waliokufa tu shekhe. Hayo ndio majifikirie sisi mara ngapi, yani ghishi zimekuwa nyingi. Hata ukienda katika maduka makubwa haya unaweza kukuta taa nyekundu ya bluu, ile yote ni ghishi. Kitambaa kama kibovu unakiona kizuri tu. Kuna aina nyingi za ghishi. Mama ntilia anapika ugali anaongeza na amila, kilo moja inakuwa kama kilo 3. Sayyidina Umar wakati anakagua raia wenzetu wanakagua, alipita katika nyumba moja, mama na mtoto wake wanasemezana. Mama anamwambia mtoto wake, ongeza maji kwenye maziwa ili kesho yawe mengi, upeleke sokoni. Mtoto anasema hapana, sifanyi hivyo. Umar anapita anasikia, akasimama akasema, nikifanya hivyo Umar anakagua masokoni, kwa hivyo atanikamata. Yule mama akamwambia, hapa ninapokuambia Umar hayupo, wewe ongeza maji tu. Yule mtoto akasema, ikiwa Umar hayupo lakini Mungu yupo ananiona. Huu ni msimamo mzuri. Umar alifurahika sana na kauli ya yule binti, alifanya utafiti, mwisho alikuja kumwolea mmoja katika watoto wake, ndio akaja kupatikana Umar bin Abdul Aziz kutokana na huyu binti huyu. Sasa hao ni wachache wanataka wawe na msimamo, lakini ghishi imekuwa nyingi sana. Kule Dar es Salaam kuna mafenesi mengi. Kuna watu usiku kama huu saizi kazi yao kupiga mikwaju mafenesi. Anapiga mikwaju alafu anabonyeza, anapiga, akibonyeza alimelainika hiyo, tia kwenye gari. Anapata mafenesi yake 100, anakwenda sokoni anawauzia watu. Ukienda ukilichukua ni bichi changa kabisa, lakini anasijida naye anampenda Mtume kwenye Maulidi sallallahu alaihi nyingi sana. Kwa hivyo mtu anapofanya jambo lolote angalie Mtume alifanya vipi. Watu wengi wanafanya biashara kwa ghishi, kwa udanganyifu tu. Hata wanafunzi mitihani wanafanya ghishi, ana kikaratasi chake, mwalimu akizubatu, baadaye anafaulu. Man ghashana falaisa minna, katika nyanja zote. Sasa Mtume amekuja kuondoa hiyo. Anakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile Kaaba ilikuwa imezungushwa masanamu 360, kitu kama hivyo, yani kila siku linaabudiwa sanamu moja. Alikuta ushirikina mkongwe umeota mizizi pale, lakini Mtume anakuja kuondoa ushirikina. Fathu Makka anaingia pale, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, akionyesha sanamu linaanguka mwenyewe na bakora yake. Alikuta Makka ni aina hiyo, kaja kuondosha ushirikina. Si huo tu, bali kila mtu alikuwa na Mungu wake mfukoni, kila kabila walikuwa na Mungu wao. Hayo Mtume ameondosha ushirikina. Alikuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kupata mtoto wa kike zama zile kwa Waarabu ilikuwa ni mkosi na nuksi kubwa. Baba akiambiwa, bwana huyu mkeo amejifungua mtoto mwanamke, basi anajificha kwa watu wasionekane, ni aibu. Mtume hayo yote amekuja kuyaondoa, na Qur'ani yathibiti, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu anaeleza tabia hizi, na hii Qur'ani ni ya ukweli. Ingekuwa Qur'ani ameitunga Mtume, aya kama hizi zingeondoshwa. Maana aya hiyo kwamba mmoja wao akipewa habari ya kwamba amepata mtoto wa kike ule uso wake unasawajika, anajaa masikitiko, tena anajificha na watu, yatawara min alqaum.
Anajificha na watu, min sui ma bushira bi, kutokana na habari mbaya ile aliyopewa. Yani kupata mtoto wa kike ni habari mbaya. Sasa yeye mwenyewe anajipangia, ayumsiku ala hunin am yadusuhu fi turab, amzuie kukaa naye kwa udhalili au amzike kabisa katika mchanga. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema ala saa ma, ni hukumu mbaya ambayo walikuwa wakiifanya. Mtume amekuja kuondosha haya. Leo wanazuka watu, wanazuka akina mama, baadhi yao wanaojifanya wanajitambua, wanasema Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke. Hizo ni fikra. Yaani sasa hivi tunaishi na kitu kinaitwa ghazu fikri, vita vya fikra. Vita vya fikra ni vibaya mno kulikoni vita vya silaha. Waislamu leo tumeharibiwa kifikra mpaka tunaona vitu vya ovyo ovyo ni sahihi. Kumbe huyu mtume ni mmoja na ndio aliyokuja kuwakomboa wanawake ambao walikuwa nazikwa. Ikiwa mara nyingine mjamzito anachimbiwa shimo, akitaka kujifungua anaingizwa mule, akishajifungua kinaangaliwa, ikiwa mtoto mwanamke anazikwa moja kwa moja, ikiwa mwanamume anachukuliwa kwa furaha zote. Ndio alikuta mtume hiyo, kaja kuiondoa. Sasa Uislamu unamkandamiza mwanamke wapi? Lazima hawa watu waelimishwe, hawaujui Uislamu. Mmemkandamiza mwanamke sijui kwenye mirathi, kwenye mirathi aya gani imemkandamiza mwanamke? Bali wakati wa mtume, kabla ya mtume, ilikuwa mwanamke anarithiwa tu. Yaani mtu akiacha nyumba, meza, sijui ngamia na mke, basi vyote vinarithiwa. Mtume kaja kuondoa hiyo, kaja kuondoa vitu vingi vya kijahili jahili. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila jambo amefundisha, kila nukta unayojua wewe amefundisha. Lakini bahati mbaya ndio hatufati katika nyanja zote. Kuna wakati pale Makka ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita, Mtume amezaliwa pale, kuna mtaa unaitwa Suqul Lail katikati ya Makka, na mitume wote wamezaliwa mjini, hakuna mtume aliotoka shamba, yani town center ndo katoka pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akipita jamaa mmoja huku nyuma anamng'onga, anamng'onga. Kumng'onga ni aina fulani ya kumtukana, kumdharau, yani akipita anafanya, kumbe mtume anamuona. Kumbe mtume alikuwa anaona mbele na nyuma. Akipita huku nyuma anaona, mbele anaona, na ndio maana hata akiwasalisha watu kaangalia kibla, lakini anawaambia pangeni safu, inni arakum min warai dhahri, mimi nakuoneni nyinyi nyuma ya mgongo wangu. Yani anaona safu yote kwa nyuma. Sasa anapotajwa mtume usidhania anatajwa mtu wa kawaida, anatajwa mtu ambaye ana vitu khususiyat, vitu mumayizat, vitu ambavyo watu wengine hana. Bi khalfihi ka amamihi ru'yatun thabatat, yule mmoja anasema hivi, yani nyuma yake mtume anavyoona ni kama mbele yake imethibiti. Kwa hivyo ndio maana nikatanguliza kusema, unaweza kusema sana mpaka kesho saa kama hizi tuwe tunazungumza tu habari za mtume. Ukiona umemaliza hapo ndio mwanzo, maana sifa zake riziki. Kwa hivyo nimesimama na mimi kutabaruku, tujue tu kwamba kabla hujafanya lolote, umeamka asubuhi, vitendo vyako vyote angalia mtume alikuwa akifanya vipi. Sisi hatufanyi hivyo, unaondoka kwa sababu yeye ndio kiongozi, yeye ndio dira. Alikuwa kuna masahaba walikuwa wakimgeza mtume mpaka kucheka, akicheka huwa yanadhihiri yale magego yake yale, anatabasamu mpaka kucheka, mpaka kutembea, wanampenda. Sisi leo nakwenda kumwiga Michael Jackson na kisha kufa Michael Jackson atakusaidia nini? Unakwenda kuwaiga sijui watu wa Bongo Flava, utamkuta mtu amevaa suruali na ina vyuma vyuma humu kama mpanda farasi, Nywele zake ameweka kiduku, bali si kiduku, kuna mnyoaji unaitwa kijiko. Kijiko ananyoa nywele shapa tu kama kibwengwe, eti wewe ndio unayemuiga. Na wenyewe wanajiita wengine wanasema kwamba mimi ni msanii, ninaona mbali kwa darubini kali. Mbali wapi unapoona? Unatuongopea. Darubini kali iko wapi? Wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na utamuizaje kumuiga? Mpeleke mtoto madrasa. Tatizo kubwa, yani tatizo kubwa sisi watoto hatuwapeleki madrasa, ambapo ndo atafundishwa kumpenda Mtume, kumjua Mtume, hatuwapeleki. Sasa matokeo yake huyu mtoto atakuwa kibaka tu, kwa sababu hana fikra yoyote zaidi ya wizi. Kwa hivyo wazazi, changamoto hiyo, tuwapeleke watoto madrasa wakasome, wapate kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sio kila madrasa, ufanye utafiti, kwa sababu hii elimu ni dini. Elimu ni dini. Kwa hivyo fanyeni utafiti wapi mnaichukua elimu, kwa sababu unachukua dini. Kuna madrasa nyingine hazifai kupeleka watoto. Huyo mwalimu mwenyewe Qur'ani hajui, ile Qur'ani hajui. Sasa ukimpeleka mtoto pale unampotosha. Ndio wale kuna hikaya ile ya mumadada, mwalimu mwenyewe ndo anamfundisha mtoto fi amadi mume wa dada. Haya ndo unampeleka mtoto wako hapo, anamtaja shangazi yake, anamtaja shemeji yake, kila yani, alafu anampiga mtoto. Mtoto anajua hapa sio hivyo. Mtoto anasema mume dada, lakini akashikilia wewe mume wa dada. Sio madrasa hizo, mwalimu mwenyewe Qur'ani hajui, unampeleka ndio unazidi kumpotosha. Ufanye utafiti hasa, utafiti, mimi nimpeleke wapi? Hujui, uliza hapa madrasa gani mimi ninaweza kumpeleka mtoto. Utaelezwa bana, madrasa fulani, na yule mwalimu mwenyewe muangalie. Sasa hivi kuna wasomaji wa Qur'ani kwa sababu tu anajua kusoma, hata akhlaqi hana. Anaweza akavaa mavazi yake ya ajabu kiasi cha kwamba ukimweka pale yeye na boziboziana unashindwa kujua ni nani boziboziana. Lakini msomaji wa Qur'ani, Qur'ani ni akhlaqi shekhi. Mtu ukimtazama ile body language yake, yani lugha yake ya mwili, ukimtazama unajua huyu msomaji wa Qur'ani. Sio unavaa kihuni huni tu, ukiuliza nini, mimi ndio star, hiyo haipo. Kwa hivyo tukiwapeleka watoto madrasa watamjua Mtume, na wakishamjua Mtume wakimuiga, hatimaye tunakuwa na watoto wazuri, tunakuwa na raia wazuri, kwa sababu wanamuiga Mtume Muhammad. Vurugu zote, balaa zote hizi leo kwa sababu tumeacha kumfuata Mtume Muhammad. Kwa hivyo tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuijue na tuifuate, atuoneshe batili tuijue na tuiepuke, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazila naibu kadhi wa taifa.
Sheikh Hassan, afwan Sheikh Hassan, kuna taarifa mbili.
Naam. Naam.